Na kutosha dada Dorcas.
Kaa kimya Lecho, nitakubutua.
Umbutue? Kwani anakosa gani tena?
Amesikia mimi nataka kuvaa hiyo mitumba. Nguo mpya vae yeye, sisi hajatupatie mitumba.
Huna lolote. Tumekuzoea na roho mbaya yako hiyo. Inda hiyo mwanangu Dorcas unaiendekeza.
Ni bora nionekane nina inda, ila ukweli ndo huo. Hii si mitumba hii.
Si afadhali dada Angela katukumbuka kwa mitumba. Na mimi nimempatia mtumba wa sikukuu.
Sasa nitafanyaje Peter? Maana hata nikirejea kwenye familia yangu hakutakuwa na maana yoyote ile.
Kwa hiyo unasema urejeo wako utakuwa na maana yoyote?
Nahisi kama nitakuwa nimekatisha furaha, kwa sababu kila mtu anajua mimi nimekufa na nimezikwa Peter.
Mchumba wako Angela utampata.
Kweli mzee Mlugulu nitampata?
Ila kuna mtego wa kuunasua.
Amefariki? Ndiyo, mchumba wako Angela amefariki.
Nilisema mimi jamani, dada Angela.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angela, Angela mshindi.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angela mrembo tena msomi hapa kijijini, Angela mshindi.
Nisamehe Sara.
Nuaswarita, kwa SARAH DIKONKO hakuna msamaha.
Lakini mimi sikujua kama wewe na Songoro ni wachumba.
Wewe hukujua kama mimi na Songoro ni wachumba? Vipi kuhusu tukio la kunitupa nilipoazimia?
Sio mimi, ni Songoro.
Acha uongo! Wewe na Songoro umepanga njama moja.
Nisamehe Sara.
Nishasema hakuna msamaha.
Binti yangu Sara, vipi?
Baba yangu Chifu MANGUNGO, Nuaswarita amepatikana.
Vizuri sana. Ankole, fungue kamba hiyo. Vizuri sana Nuasorita. Wewe ni mrembo sana. Hadi unafikia kutembea na mchumba wa Malkia wa Bunyoro, SARAH DIKONKO.
Hapana chifu, nilikuwa sijui kama Songoro ni mchumba wa SARAH DIKONKO.
Sasa kwa makosa haya, chagua jambo moja kati ya haya: kuhama ngome yangu ya Bunyoro kwenda Jaja wa Upobo, au kuchapa viboko vya mkia wa taa.
Baba! Kuhama ngome ya Bunyoro hiyo ni adhabu ndogo sana, anatakiwa achapwe viboko tu.
Hapana binti yangu Sara, Chifu Mangungo nishatoa maamuzi yangu na hakuna kuniingilia.
Lakini baba yangu Chifu Mangungo, Nuwasorita amenikosea, hivyo mimi ndo natakiwa nitoe adhabu.
Ni kweli, lakini kumbuka mimi ndio chifu wa ngome yetu hii ya Bunyoro. Nuwasorita, chagua adhabu moja.
Nachagua kuhama ngome yako ya Bunyoro.
Bunyoro.
Loka nguje sunguluka disu. Karibu Bimoshweshi.
Asante Chifu Mangungo. Binti yako Sara anatoa adhabu gani kwa Noah?
Anatakiwa ahame ngome yetu ya Bunyoro kwenda Jaja wa Opobo.
Kwa kosa gani sasa?
Kaingilia penzi la binti Mangungo SARAH DIKONKO.
Mbona yeye ana mchumba mwingine John Moffat? Sasa hapo kosa liko wapi?
Bimoshweshi, nimeshatoa maamuzi yangu. Nuwasorita anatakiwa ahame ngome yetu ya Bunyoro.
Maamuzi yako Chifu Mangungo sio sahihi. Mbaya sana wewe.
Nua, unaweza kwenda.
Sawa Chifu.
Songolo Mandika.
Unasemaje Ankole?
Unajifanya shujaa Songolo. Unatakiwa utorokee Jaja wa Opobo, unaleta kiburi.
Siwezi kuihama ngome yangu ya Bunyoro.
Hiyo jeuri yako inakuponza. Sasa unahitajika mbele ya macho ya SARAH DIKONKO.
Sina muda kwenda kuonana na huyo SARAH DIKONKO.
Huna muda wa kwenda? Sasa nitakupeleka mimi Ankole kwa mkono wangu.
Una ujanja wa kunipeleka mimi kwa huyo malkia wako SARAH DIKONKO.
Unaweza kupambana na kifua hiki Songolo?
Ndio, najiamini.
Nyimbo yangu nzuri sana.
Umeipenda?
Sana. Waga Mutesa, asante kwa kunitungia nyimbo yangu.
Inaitwa Nandi wa Ponela.
Asante sana Waga. Hivi ngome Jaja wa Opobo ulikuwa unaishi peke yako?
Sija kuelewa Nandi. Nilikuwa naishi peke yangu? Unamaanisha nini?
Yaani ulikuwa unaishi na mke na watoto au bado ulikuwa unaishi peke yako?
Sasa nimekuelewa vizuri sana. Jaja wa Opobo nilikuwa naishi peke yangu.
Ah, basi mimi nilifikiri unaishi na mke huko Jaja wa Opobo.
Hapana Nandi. Ningekuwa na mke asingekubali kubaki Jaja wa Opobo. Lazima angetaka naye aje Bunyoro.
Hiyo ni kweli Waga. Sasa unafikiria nini juu ya swala hilo?
Swala gani sasa?
Swala la kuoa.
Ni kwa vile tu Nandi sijapata mtu sahihi. Lakini nikipata mtu sahihi basi niko tayari kuoa.
Na unaweza kuoa katika ngome yetu ya Bunyoro?
Bila shaka kama mtu huyo sahihi atapatikana ngome ya Bunyoro, basi nitamuoa.
Asante sana Waga kwa kudumisha upendo wa ngome zetu.
Kwa nini unasema hivyo Nandi?
Kwa vile wewe ni mtu wa ngome Jaja wa Opobo na umekubali kuoa hapa kwetu Bunyoro.
Kwani wewe Nandi huwezi kukubali kuolewa na mtu kutoka ngome yetu Jaja wa Opobo?
Naweza Waga, hata leo.
Hata leo? Unamaanisha nini Nandi?
Waga Mutesa, mimi ni mpweke na kwa muda mrefu nimeishi peke yangu. Tafadhali naomba nipate mume kutoka ngome yenu Jaja wa Opobo, na mume wangu awe ni wewe Waga Mutesa.
Nandi, hapana, haiwezekani. Imekuwa mapema sana. Tafadhali nakuomba muda upite. Usiku mwema.
Waga, Waga, Waga.
Rekebisha tabia zako. Oh, salawe, salawe, SARAH DIKONKO. Salawe, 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 mtoto wa mfalume. Salawe, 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 mrembo wa Afrika. Salawe, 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 binti wa Afrika. Oh, salawe, salawe, SARAH DIKONKO. Salawe, salawe, rekebisha tabia.